Naam, karibu tena mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu hii leo ambapo mahakama ya rufaa imetupilia mbali ombi la tume ya uchaguzi IEBC kutaka uamuzi wa mahakama ya juu ulioamuru kwamba matokeo ya urais yatangazwa katika vituo vya kupiga kura vya maeneo bunge ubatilishwe. Mahakama hiyo imesema kuwa maamuzi kutoka vituo vya kuhesabu kura ni ya mwisho na hivyo kushikilia uamuzi wa mahakama kuu. Hii ina maana kuwa mwenyekiti wa IEBC hatakuwa na uwezo wa kubadilisha hesabu zilizotolewa na maafisa wa IEBC ambao wako nyanjani. Ni Kwambua anaarifu.
Kikao cha Jaji Asike Makhandia, Kathurima M'Inoti, William Ouko, Patrick Kiage na Agnes Murgor kimetoa uamuzi kwamba hesabu ya kura za urais katika maeneo bunge 290 ndiyo hesabu kamili. Uamuzi huo unawapa wasimamizi wa vituo katika maeneo bunge nguvu na mamlaka ya kutangaza matokeo hayo. IEBC ilikuwa imefika katika mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa mahakama ya juu.
39(2) and 3 of the Act and Regulation 87(2)(c) provide that the results declared by the returning officer are provisional, and to the extent that Regulation 83(2) provides that the results of the returning officers are subject to confirmation by the Commission, these provisions are inconsistent with the Constitution.
Katika rufaa iliyowasilishwa kwa mahakama ya rufaa, suala la iwapo mahakama ya juu ilikuwa na mamlaka ya kusikiza kesi hiyo liliibuka. Ila majaji hawa wakaweka bayana kwamba kikao cha Aggrey Muchelule, Weldon Korir na Enoch Chacha kilifanya kazi kwa usanifu na kikatiba.
We are not persuaded that the High Court committed an error or assumed a jurisdiction that it did not have.
Such a suggestion would introduce opaqueness and arbitrariness to the electoral process, the very mischief the Constitution seeks to remedy.
Mahakama pia imeeleza kuwa kuna kasoro kwa tume ya IEBC kutowaamini wafanyikazi wake katika maeneo bunge kutangaza matokeo ya urais.
It is as hypocritical as it is incongruous for the appellant to doubt the competency, proficiency, and honesty of its own staff.
Once the constituency returning officer has declared the results, those results are final and only a court of competent jurisdiction can interfere with them.
Kipengee cha 39 kifungu cha 12 sehemu ya pili kinataja kuwa maafisa wa IEBC katika kituo cha kuhesabu kura na maeneo bunge wana mamlaka ambayo mwenyekiti wa tume ya IEBC alikuwa amejitwika, ila sasa mahakama inasema hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kubadilisha matokeo yanayotoka katika maeneo bunge. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kampuni ya habari ya Standard Group inatarajiwa kuongeza uwekezaji wake kwenye vitengo vya utangazaji na dijitali ili kuendelea kukua katika ukuaji wa sekta ya habari humu nchini. Akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa wanahisa katika makao makuu ya Standard eneo la Mombasa Road, afisa mkuu mtendaji Sam Shollei amewahakikishia wanahisa kuwa usimamizi umeweka mikakati murua kuimarisha zaidi kampuni hii kuandikisha faida zaidi.
Our first station, KTN Home, which is, we say is KTN 1, today is the second and a strong second television station in Kenya. 2 years ago, we launched radio KTN News. And when we launched KTN News as the first news station in East and Central Africa, we were not sure how this station would perform. I'm pleased to tell you that within 1 year, that station took the number 1 and number 2, number 3 position. So today, the leading station is Citizen, followed by KTN, followed by KTN News. Now, we're starting to see revenue growth on KTN News. Last year, we had a growth in turnover of 8% overall. So our turnover grew from 4.4, 4.5 billion shillings to 4.9 billion shillings. Now, of that growth, 49% was growth on our TV. And I'm going to ask for Hands to clap for us in a short while. But Radio Maisha also grew its top line, the top line, by 47%. That's almost 50% for each of those two businesses.